Mimi sasa nikija kwenye ushauri, Mbowe alitamka kitu kimoja kinaitwa iundwe tume ya kuchunguza hili swala, na mimi nashauri iundwe tume ya haki jinai, na sio tu ichunguze tukio la Kibao. Hii tume ijikite Dar es Salaam, Geita, Mara, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam yenyewe hii na Dodoma hapa, ili watu wajue na ije na majibu kwa nini matukio kama haya yamekuwa ni mengi sana kwenye mikoa hii. Kwa sababu ukisema tukio la baba yetu hili iwe sehemu ya kuunda tume ya kuchunguza kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naungana na Mbowe kuhusiana na kumshauri Mheshimiwa Rais aunde tume hiyo, lakini Mheshimiwa Rais pia ameshaagiza uchunguzi wa kina ufanyike. Hilo ni jambo zuri, lakini kama itampendeza pia na mimi nashauri iundwe hiyo tume. Lakini kuanza kujaji na kutuhumu mtu kwamba wameshiriki hawa wameshiriki hawa sio jambo zuri sana. Na washauri sana viongozi wa Chadema wawe makini na kauli zao, kwa sababu taifa hili liko mikononi mwetu sisi wote. Amani ya nchi hii ikipotea, Chadema mtaathirika, CCM wataathirika, ACT wataathirika, sisi wananchi wataathirika, wajawazito wataathirika, wanafunzi hamtoenda shule, wanavyuo hamtoenda vyuoni. Hivyo yani ikisha tokea tatizo kama hilo la kuparangana kwa taifa, hakuna atakayepona, hakuna atakayepona. Kwa hiyo mimi ninashauri sana viongozi wa vyama vya siasa, kuweni makini na kauli zenu. Wanaharakati, kuweni makini na kauli zenu, hasa kuhusiana na viongozi, kwa sababu matukio kama haya hayajaanza kutokea leo 2024. Nimewatolea mfano tukio la Dr. Mvungi lilikuwa nyuma huko. Nimewatolea mfano kule Pemba kulikuwa na tatizo moja kubwa sana kwenye uchaguzi wa 95 na 2000 na 2005. Nikatolea mfano kwa Katabaro. Yapo matukio haya yapo. Tunakumbuka kuna viongozi wengi hata wakati wa Baba Taifa kuna mtu alikuwa anaitwa Henga kama sikosei, alitaitiwa kwa sababu ambazo serikali ilikuwa inajua yenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine tusije tukadhani kwamba matukio kama haya yanatokea kwenye serikali ya awamu ya 6 tu. Hapana, yametokea huko nyuma, na lazima sisi tukubali kwamba kama taifa lazima tutafute solution, tutafute njia sahihi ya kudhibiti haya utekaji na mauaji haya. Na hiyo ndio kazi ya serikali, kwamba inatazama, inafuatilia, inaangalia kwamba inawezaje kudhibiti hili. Lakini wakati huo sisi kama raia tuchunge ndimi zetu, tuchunge midomo yetu, kwa sababu ulimi ama mdomo wako unaweza ukasababisha watu wakachinjana, watu wakauana, na hata kwenye hiyo familia ulipo hapo mkajikuta mmeshachomana visu, ulimi na mdomo. Kwa hiyo mimi naomba sana, sisi ni taifa moja, taifa ambalo moja ya sifa yetu ni mshikamano na umoja wetu. Na linapotokea tatizo kubwa sana katika jamii, tumefundishwa sisi na waasisi wetu, tunakaa, tunajadiliana, tunazungumza ili kutafuta njia sahihi ya kumaliza hilo tatizo. Kwa hiyo mimi naomba sana wanasiasa tusitumie haya mambo kisiasa. Tusije tukatumia haya matukio ya kutekana, matukio ya mauaji haya kisiasa. Inakuwa kama sasa ni kampeni ya kisiasa. Tujaribu kushauri, kama una taarifa kama walivyoomba hata vyombo vya dola, nilisikia polisi nao wakawa wanaomba mwenye taarifa sahihi apeleke. Huo ndo ungwana. Kama una taarifa ambayo wewe unaijua ni nzuri, peleka kwenye vyombo vya dola, itasaidia. Kwa hiyo tuepuke sana. Nilisikitika sana mimi hata tukio la kwenye maziko pale. Tanzania hatujafikia huko. Yaani Tanzania hatujafikia hatua ya kushikana mashati. Hatujafikia huko. Kama vijana, kama raia, kama wazee, kama wanawake, kama akina mama, tuwe wastaarabu na wavumilivu. Linapotokea tatizo kubwa kama hili ambalo lina hisia za watu, moja ya sifa ya kiongozi ni kuwa mvumilivu na kutafuta njia na solution ya kumaliza hilo. Sio swala la kushawishi watu waanze kutukanana, kudhalilishana, kufanya, hapana. Lazima tuonyeshe ukomavu kama taifa la Tanzania, Tuoneshe uvumilivu kama taifa la Tanzania kwamba sisi tuko wamoja na sisi tuko salama na hakuna jambo ambalo linaweza likatokea kwa sababu ya tukio hili lililotokea. Kupitia matukio haya yanahitaji tuimarishe umoja wetu, yaimarishe amani yetu na mshikamano wetu. La msingi ni kwamba kama nchi na kama rais ameshatoa maagizo, wananchi kama wananchi ni kuvumiliana. Kuvumiliana ndio jambo kubwa sana. Tukisema tukio kama hili la Mzee Kibao litugawe, hakuna atakayenufaika wala kufaidika. Limeshatokea, na likitokea tukio kama hilo kubwa, wajibu wetu sisi kama raia tulio hai ni kusimamia umoja wetu na amani yetu na mshikamano wetu. Hilo ndo kubwa, kwamba limeshatokea. Sasa hatuwezi kugawanyika kwa sababu limetokea tukio kubwa. Tutafute njia, tunadhibiti vipi haya matukio yasiendelee kutokea, lakini haya matukio yasije yakasababisha tukagawanyika sisi, tukaanza kugombana kwa sababu ya matukio kama haya. Na wanasiasa, narudia tena, wanasiasa chungeni sana midomo yenu na ndimi zenu. Mnaweza mkasababisha matatizo ambayo hata kwenye familia yako yataingia hapo. Yaani hili ni tukio baya, narudia tena, lakini tukio lisiwe chanzo cha sisi kugawanyika, kutukanana, kudharauliana. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama yako mema wanafanya, yako mambo mazuri wanafanya. Tena yako mambo mazuri, tena mazuri ndio mengi. Chukulia tangu nchi ipate huru, iwe huru. Leo tunatembea salama tu. Wakija hapa wageni wanafurahia Tanzania kwa sababu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa tukisema kwamba limetokea tukio kama hili, alafu sasa tuanze kutukanana, kudhalilishana, kubaguana, sio jambo zuri. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba kama raia, kama mwananchi, kama mwanaharakati huru, ni kuhakikisha kwamba sisi Watanzania tunabaki kuwa wamoja. Mimi mwenyewe ninavyoongea hapa, najua kuna watu watakasirika sana, watanitukana sana, watanidhalilisha sana, lakini mimi yani kwa mtu anayetukana na kudhalilisha, hayo mimi yalishapita. Yani atafuta tu jambo lingine la kufanya. Lakini swala la kutukana si kunidhalilisha, hilo mimi nishazoea. Nishazoea. Cha msingi amani yetu ndio tunu yetu na lazima ilindwe. Na amani hii haitakiwi kulindwa kwa kuomba. Amani lazima ilindwe. Raia wetu lazima walindwe, kwa sababu uhai upo ndani ya katiba, na wajibu wa serikali ni kulinda uhai wa watu, na serikali inatimiza wajibu wake 100%. Lakini kuna wakati kama nilivyosema, kuna watu wako majambazi humo, wako watu wanamiliki silaha kinyume na taratibu za nchi. Nchi yetu hii sasa hivi mwingiliano ni mkubwa, wageni wanaingia wengi, mataifa mengi yanaingia hapa, yanafanya biashara zao, wanafanya kazi zao. Wakati mwingine tusiwe tunakuwa wepesi sana wa kulaumu kwamba kafanya huyu, kafanya huyu. Hapana. Lazima utafakari kabla ya kufanya maamuzi yote. Tafakuri ni jambo kubwa sana. Tafakuri ni jambo kubwa sana. Tujaribu kutafakari nchi yetu. Sisi tumezoea kuishi kwa umoja bwana. Tunafurahia maisha, tuna amani hii. Kila mtu afurahie kulingana na kipato chake na kazi yake. Lakini matukio haya ni mabaya, lazima tuyapigie kelele, lazima tuyapinge kwa sababu yanakwenda kinyume na utaratibu wa taifa letu. Taifa letu limeundwa kwa misingi mizuri ya kupendana, kuheshimiana, kusaidiana kwenye matatizo, kusalimiana. Sisi Watanzania tunasalimiana sana. Yaani sisi ni tofauti na Wakenya. Sisi ni ndugu. Tofauti na mataifa mengine. Ukiwa na tatizo yeye anaweza kusaidia, anaweza kwenda kusaidia hichi, kusaidia hichi. Watanzania sisi tumeumbwa kama ndugu mmoja. Sisi ni watu wa mama mmoja na baba mmoja tu. Ndio faida ya kuwa Mtanzania. Sasa niwape pole sana Watanzania wenzangu, niwape pole familia ya Chadema, lakini wakati huo huo na wananchi wenzangu, jambo ambalo namaliza kwa kusisitiza, tuheshimu kauli ya rais na maelekezo ya rais. Rais kaishatoa maelekezo kwamba kuna 1, 2, 3 itapelekwa taarifa, na hiyo taarifa ndio itakayotupa majibu kwamba 1, 2, 3, 4, 5. Kila jambo litaenda sawa tu, wala hakuna jambo litakaloharibika. Tuheshimu mamlaka, tuheshimu sheria, Tuheshimu viongozi wetu waliopewa mamlaka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mimi nikaona na mimi nipongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa jambo kubwa alilolifanya la kutoa maelekezo haya mambo yafuatiliwe na yapelekewe taarifa ya kina. Lakini mimi nimeshauri kwamba inaweza ikaundwa tume ya haki jinai iweze kuchunguza baadhi ya maana matukio hayajaanza jana, hayajaanza jana wala leo. Yako tangu miaka hiyo. Hata baadhi ya viongozi wameteuliwa juzi wamekutana na haya matukio yapo. Sasa huwezi kumhukumu mtu ambaye ana miezi miwili au ana miezi mitatu ukasema ukaanza kumjaji. Sauti ya Watanzania, nimepitia kwenye mitandao nikakutana na kitu kinaitwa Sauti ya Watanzania. Wakawa wamesuggest kufukuzwa baadhi ya watu. Mimi napingana na nyie. Wanaweza akafukuzwa lakini baada ya uchunguzi kukamilika. Wako watu kweli, lazima tuwe wawazi, wako wiki. Na wako serikalini huko. Wako wiki. Lakini lazima kunapotokea jambo ufanyike uchunguzi, uchambuzi wa kina, ushahidi, alafu ukijiridhisha ndo unachukua maamuzi. Sasa kuna watu wanataka kutumia tukio la Ali Mohamed Kibao kwa sababu wanawachukia watu fulani, wanawafanyia mbinu watu fulani wafukuzwe kazi kwa faida yao wenyewe. Yaani kuna watu sasa wanataka kumtumia mzee Kibao, marehemu Kibao, kushawishi kupitia mitandao ya kijamii watu wafukuzwe. Sasa nimepitia Sauti ya Watanzania. Sidhani kama hayo majina mliotoa yote kwamba wote wana makosa, sidhani.